Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na makamu wake kwa upande wa bara Tundu Lissu na watu wengine 14 wamekamatwa na polisi katikati ya ulinzi mkali kufuatia kitisho cha maandamano leo tarehe 23 Septemba 2024. Maandamano yaliyotajwa kuwa ya maombolezo na amani yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yalipaswa kufanyika leo Septemba 23, lakini yamegubikwa na taharuki baada ya viongozi wakuu wa chama hicho kukamatwa. Viongozi hao wamekamatwa baada ya chama hicho kutangaza maandamano waliyoyaita ya amani iliyotarajiwa kufanyika leo Septemba 23 ya kudai haki kwa watu waliotekwa na kuuawa wakiwemo makada wa chama hicho. Mapema hii leo kulionekana magari ya polisi katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni, Ilala, Mnazi Mmoja, Mwenge, Sinza hadi Ubungo, na baadhi ya polisi walisimama wakiwa wameshikilia silaha zao. Awali hakukuwa na dalili yoyote ya viongozi wa Chadema katika maeneo hayo ambayo polisi wametanda, lakini kwenye majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki kulitoka taarifa ilieleza kukamatwa kwa Lissu na Mbowe kupitia wakili wa chama hicho Hekima Mwasipu. Mbowe alikamatwa majira ya saa 5 za asubuhi kwenye maeneo ya Magomeni mara baada ya kushuka kwenye gari lake. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alizungumza na wanahabari na kukiri kukamatwa kwa viongozi wa Chadema na watu wengine 14 kwa kile walichosema kukaidi tamko la jeshi la polisi la kuendelea kupanga lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari yalizuiwa na jeshi la polisi. Kwa mujibu wa Mwasipu, mtoto wa Mbowe Nicole Freeman Mbowe naye alikamatwa na polisi na kupelekwa makao makuu ya polisi akiwa pamoja na baba yake. Tangazo la maandamano ya Chadema lilitolewa na mwenyekiti Mbowe Septemba 11, 2024, ambapo alisema Chadema itaingia barabarani endapo wanachama wao waliopotea hawatarudishwa na kama serikali haitawajibika, ikiwa ni pamoja na kujiuzuru kwa viongozi husika.